الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. Kwa muda tulionao mchache, kabla ya wiki iliyopita tulizungumzia mambo yanayohusiana na kuoga, taratibu zote zilizoelezwa kuhusu kuoga tuliweza kufafanua biidhnillahi lkarim, tukataja sampuli mbalimbali za kuoga. Leo nitatumia nafasi hii kwa muda mchache kuzungumzia kuhusu kutumia mchanga badili ya kutumia maji, ikawa sasa wewe unatumia mchanga. Katika dini ya Kiislamu tunaita atayammum. Kwa hivyo leo nitazungumzia mambo yanayohusiana na Muislamu kutumia mchanga badili ya maji. Mara nyingi kunatumika neno kutayamam. Atayammum ni neno la Kiarabu. Unapoangalia katika kamusi ya Kiarabu kutafuta neno atayammum, utaona pale pameandikwa atayammum maanahu alqasdu. Kutayammam, neno hili tu kulifasiri hivyo pasina kulichanganua, maana yake ni kukusudia. Atayammum maanahu alqasdu, maana yake ni kukusudia. Ndio maana ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala asema fatayammamu saida, kusudieni saida tayyiba, ulio mzuri. Neno tayammum maana yake kukusudia, lakini Uislamu unapozungumzia kutayammum wanakusudia nini? Kutayammum ni ile hali ya kupangusa uso kutumia mchanga na mikono kwa nia ya ibada. Hii ndio maana ya kutayammum. Muislamu sasa anatumia mchanga kujipaka uso na kujipaka mikono katika hali ya mtazamo wa kibinadamu. Wewe unapomwona mtu anajipaka mchanga usoni, mara anajipaka mchanga mikononi, unaweza ukaona kama ni uwehu hivi, yani kama wenda wazimu. Mfano wewe Muislamu njiani, labda wafanya hili tambiko, akapita pale mtu ambaye si Muislamu, atashangaa sana kuona wewe unajipaka mchanga usoni, alafu unajipaka michanga mikononi. Wajua, zamani labda ilionekana hivyo ya kwamba ni kama matambiko ya kichawi. Unajua, unapokuwa katika bonge la uchawi huwa kuna matambiko mbalimbali ambayo matambiko kama haya ni kana kwamba hayaingia akilini. Wewe unaambiwa cheza, ukizunguka zunguka hivi, ukichora chora, Mara vua nguo ukicheza uchi. Ni haya matambiko ya kichawi. Wala yule mchawi hana haki kuuliza kwa nini mbona nafanya hivi? Kwa nini nivue nguo? Wewe fanya, ndio sheria ya uchawi. Sasa katika dini wakati mwingine kuna ibada zinaitwa al-ibadatu ghairu maqulati al-ma'na, ibada ambazo haziingii akilini mwetu. Unaweza ukatafuta ni kwa nini lakini usipate. Ni kwa nini tunaambiwa tupanguse uso tena kwa mchanga? Ni kwa nini tunaambiwa tupanguse mikono tena kwa michanga? Unatafuta jibu, huwezi ukapata jibu. Kwa hivyo ibada ile inaitwa ibadatun ghairu maqulati almaana, ibada ambayo akili haingii akili katika ufinyu wa akili wa mwanadamu. Lakini kutokamana na utafiti mbalimbali, mwanadamu anavyozidi kufanya utafiti anaweza akapata kujua la kumbe pana hikma fulani. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia tukikosa maji basi mahala pa maji panaweza pakachukuliwa mchanga. Unaona, hata tunaambiwa mbwa anapokuwa ameramba chombo cha mmoja wenu anatakiwa aoshe kile chombo mara saba. Katika mwosho ule mara saba atumie mchanga, asitumie kitu kingine, atumie mchanga. Pana hikma gani ya utumiaji wa mchanga? Leo kutokamana na tafiti mbalimbali wamegundua la kumbe mchanga unaondoa baadhi ya bakteria ambao wako juu ya ngozi ya mwanadamu, ambapo hata maji hayawezi yakaua bakteria wale viini tete vile, bali ule mchanga unaua kabisa. Unajua walichukua nyute, hata zimo katika ma YouTube, walichukua nyute za mbwa wakazipima. Nadhani hata hiyo clip Sheikh Ramadhani ushawahi kunitumia. Nyute za mbwa na paka. Wakazipima zile nyute za mbwa, ambapo katika dini tumefundishwa ni najisi. Mbwa akikuramba paoshe mahala pale mara saba, tumia na mchanga. Zikachukuliwa zile nyute zikawekwa katika mijahari, teleskopu ile ya kupima, ikapatikana ndani yake mna bakteria si wabaya. Sasa wakachukua zile nyute, wataka kuona je, maneno ya Muhammad ni kweli? Zile nyute zikapakwa chombo, kisha kile chombo kikaanza kuoshwa, wakatumia maji kwa kuosha, wakakiosha kile chombo, kisha baadaye wakakitazama, ikawa bado wale vinitete bado wako juu ya ile sufuria. Wakaosha mwosho wa pili, bado, mwosho wa tatu, mpaka mwosho wa saba bado. Wakasema na tutumie mchanga. Walipotumia mchanga wakapata wale bakteria wamekufa. Wakaanza kutafuta huu mchanga kwani una nini? Ndipo wakaupima wakapata ule mchanga una bakteria ambao wanaua bakteria wengine. Na hapa ndipo wakagundua ni kweli hii ngozi ya mwanadamu huwa inabeba vinitete hao bakteria ambao wanamsababishia maradhi kama ya ngozi hivi. Kwa hiyo wakatoa ripoti ya kwamba mchanga unaweza ukatibu maradhi ya ngozi, na pia mchanga unaweza ukabeba kinga, yani kwa mtu aliyejipaka ni kama kinga ya maradhi ya bakteria wanaosababisha ngozi kuharibika. Na ndipo ikagundulikana ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa analetwa, kana yu'ta bil marid, alikuwa analetwa mgonjwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mgonjwa aliyekuwa na alquruh, majeraha.
Au alwaram, au labda uvimbe. Mtume alikuwa akifanyaje? Alikuwa akisema bismillahi turbatu ardhina, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakutibu, turbatu ardhina, kwa mchanga wa ardhi yetu, biriqi ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Ndio maana wanazuoni wakafafanua ile hadithi ya kwamba Mtume alikuwa akifanya hivi, anatema mate, anatema mate, anatema mate kwenye kidole, biriqi ba'dina, kwa mate ya baadhi yetu. Mtume anasema bismillahi turbatu ardhina biriqi ba'dina. Kwa hiyo anatema mate kwenye kidole cha sababa hichi cha shahada, kisha anakiweka juu ya ardhi, anachukua mchanga ule anapabamiza mahala palipokuwa na uvimbe au kidonda. Taratibu za Mtume kutibu vidonda, alikuwa akichukua mate anaeka chini, kisha sema bismillahi turbatu ardhina biriqi ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina, kisha anapashikisha pale mahala pa kidonda, fayushfa, kisha baadaye mgonjwa anapona. Sasa madaktari walipofanya tafiti wakagundua kweli huu mchanga unabeba bakteria wenye kuua bakteria ambao wanapatikana katika vidonda. Unaona hata katika maamiliano watu wa jadi, watu wa kitambo, hata tunaona vijijini watu, mtu amejigonga, amejikwaa, kidonda kikaa kiko wazi, anachukua mchanga anapeleka pale mahala, baadaye kinakauka, anapona. Lakini leo kumekuja system, chukua plasta ile unaweka, kidonda kinajaa joto pale, kinachelewa kupona. Lakini kwa wale wanajua, mtu alichukua mchanga, una kidonda, chukua mchanga. Una jipu labda umeliumbua, chukua mchanga, weka mahala pale. Ndipo Mtume alikuwa akifanya hivyo, yale majeraha aliyatibu kwa mchanga. Allahumma, labda haya ni majeraha mengi, kama vile katika vita ya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na majeraha haswa ya kichwa, kwa sababu ile elementi alikuwa amevaa kama kofia kama ile ya pikipiki ya vita. Alipoanguka katika shimo, ile kofia ilimfinya kiasi ya kwamba mifupa ya mashavu ilivunjika. Sasa baadaye ikawa maswahaba wanapambana kutoa ile kofia iliyoganda ndani, imeganda mtume, kichwa cha mtume kimeganda ndani mwa ile kofia, mpaka baadhi ya maswahaba walipatwa na majeraha katika hali ya kuitoa. Huyo mtume alipovuliwa baadaye hiyo kofia iliyokuwa imeganda kichwani, akawa anachuruzika damu. Sasa ni mbinu gani ya kuzuia hii damu isitoke? Fatima Zahra, binti yake aitwaye Fatima radhiallahu anha, akachukua jamvi kuukuu, jamvi lile liliozeeka, akaliteketeza likawa jivu, akachukua lile jivu akampaka nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu ikasita. Kwa ndio maana tunaona hata zamani ilikuwa mtu amejikata hivi, anachukua jivu anaweka lile jivu, damu inasita. Kwa hiyo unaweza ukachukua mchanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona anatumia mchanga lakini wakati mwingine unaweza ukatumia mchanga na usione matukio. Huenda labda mchanga uliochukua hauna hao bakteria ambao wanaweza wakapambana na wale bakteria wa vidonda. Kwa hiyo jaribu kuchukua mahala mbalimbali. Na baadhi ya wanachuoni wakawa wanaulizana, je, hili swala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua mchanga kwa kidole cha shahada na kukibamiza pale penye uvimbe au kwenye kidonda, hili swala ni haswa kwake peke yake au kila Muislamu anaweza akafanya? Kwa sababu kuna mambo mengine ya kiutume utume, labda ni yeye peke yake. Alafu je, Ni mchanga wote au ni ule mchanga wa Madina? Sababu Mtume alitumia mchanga, kwa hivyo ni mchanga wa Madina tu au mchanga wowote? Kwa baadhi ya wanachuoni wakawa wanasema ni haswa kwake, na wengi wakasema hii ni kwa kila mtu anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo najaribu kuleta hii picha muweze kuona kumbe mbali ya kwamba kuna manufaa mbalimbali ya utumiaji wa mchanga. Kwa hiyo Muislamu asione kwamba kwa nini najipaka uso mchanga, kwa nini najipaka uso najipaka mikono mchanga. Pana hikma ambazo huenda tusizijue. Leo ukifanya palikuwepo na kuna nchi mbalimbali wanatumia mchanga kutibu ngozi. Hata nilikuwa nasoma nyingine mchanga unatibu bakteria saratani ya ngozi. Watu hupata na saratani ile ya ngozi, ngozi inaharibika. Wasema hii inaweza ikatibika kupitia kwa mchanga. Ukiangalia jamii ya wa Misri zamani na nchi nyingine za Kiarabu Arabu huko, wana tiba inayoitwa arramlu alhar, mtu kuzama ndani ya mchanga ulio na vuguvugu la joto kama kule baharini hivi huenda kule. Sasa kule kwao ni majangwani, jangwani. Wasema zoezi hili huwa lafanywa wakati wa kiangazi, jua kali kidogo, wakati wa siku ya kiangazi anaenda kama jangwani. Jangwani kule ni mchanga mwingi, anafukua ule mchanga, anafukua alafu anajiingiza mwili mzima kasoro kichwa, anakaa mle ndani ya mchanga kwa muda wa nusu saa nzima. Tafiti zinaonesha atakapotoka pale atapata utanashati fulani, na kama kulikuwa na bakteria sijuu ya ngozi yake wote wanakufa. Ni zoezi ambalo watu huwa wanalifanya haswa kule Misri. Alqudama wale wa zamani walikuwa wakitumia mchanga kutibu haswa maradhi ya ngozi. Kwa hivyo kuna hilo zoezi, mtu anaingia ndani ya mchanga, anachimba kidimbwi, anajifikia mpaka anaacha kichwa, anakaa mle ndani ule wakati wa joto ule. Kwa mara ya kwanza atapata dhiki, lakini baadaye akizoea ile dhiki inapungua. Kwa hivyo anakaa ndani ya mchanga, akitoka pale wanasema hata inafungua mirija fulani, kwa hivyo anapata nguvu fulani kutoka katika ule mchanga. Hii ni baadhi ya faida za utumiaji wa mchanga. Kwa hiyo dini ya Kiislamu inapomwambia Muislamu jipanguse uso unapokosa maji, huwa pana hikma fulani, huenda labda huzijui, lakini kadiri vile siku zaenda tunaanza kuona matokeo mbalimbali ya faida ya utumiaji wa mchanga. Hii ni kwa kuwa mwanadamu asili yake ni mchanga. Kwa hivyo huenda tiba yake nyingi na maradhi yanayompata ikawa tiba yake imewekwa katika huu huu mchanga. Tunafahamiana? Kwa hivyo hii ni baadhi ya hikma kwa nini tunatumia mchanga. Na baadhi ya wanachuoni wakasema kujibu hii swali, kwa nini tunatumia mchanga? Liyatadhakkara al-insan annahu khuliqa min turabin wa marji'uhu ila turab, kwamba mwanadamu ili aweze kuzingatia ya kwamba yeye aliumbwa kwa mchanga na ipo siku atarudi kwenye mchanga. Hikma nyingine ni kwamba huu mchanga, al-insan khuliqa min unsuraini, mwanadamu ameumbwa na vitu viwili muhimu. Mwanadamu ameumbwa kutokamana na maji, akaumbwa kutokamana na mchanga. Kwa hivyo maji yanapokosekana, basi nafasi inayochukuliwa ni mchanga. Kwa hiyo hakuna kitu chengine. Hikma nyingine, tawafuru turab akthara min ghairihi, upatikanaji. Kwa nini tumeambiwa tukikosa maji tutumie mchanga? Kwa sababu ya upatikanaji sana wa mchanga kuliko hata vitu vingine. Chukulia lau kama ungeambiwa basi kama hakuna maji utumieni kama si mchanga, kwa sababu mchanga unapatikana mahala popote. Hakuna mtu atasema naishi nchi ambayo hakuna hata mchanga bana, nimetafuta mchanga hapo. Mchanga unapatikana kila mahala. Ndio maana Allah akatutaka tutumie mchanga kama hakuna maji. Kweli waweza kufika sehemu hakuna maji, lakini mchanga yatawafar fi ayi makanin, unapatikana kila sehemu. Ndipo Allah akatwambia tutumie mchanga kila mahala, mchanga Unapatikana. Alafu jambo lingine, hikma nyingine, imtithal li amri llahi, ni kwamba Mwenyezi Mungu ataka kumuona, je, Muislamu huyu atatii amri? Nimemwambia chukua mchanga jipake uso, chukua mchanga jipake mikono, je, atatii amri? Na kweli Muislamu anatii amri ile, hajui kwa nini, lakini anatii amri. Kama vile askari anakwambia piga magoti, fanya hivi. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa baadhi ya hikma zilizotajwa kwa nini tumeambiwa tutumie mchanga. Kwa hiyo wewe lau kama ungesema kwa nini tutumie, basi tutumie kitu gani kama si mchanga? Kwa hiyo ukiangalia katika mtazamo wa haraka ni mchanga tu, huwezi ukaenda kwa jambo lingine. Alafu hikma nyingine ni kumrahisishia Muislamu aliyeshindwa kutumia maji, basi kwa kuwa umeshindwa kutumia maji, basi tumia mchanga, kwa sababu Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo tumejaribu kutanguliza kutaja hikma mbalimbali na faida mbalimbali za utumiaji wa mchanga. Haya, tuje tutaje asbabu atayamumu, sababu za kutayamam. Ili uruhusiwe kutumia mchanga, yatakiwa uwe umepata sababu ya wewe kutumia ule mchanga. Sababu zenyewe ni hizi. Sababu ya kwanza, faqdul ma, ukosekanaji wa maji, ikawa hakuna maji. Wanachuoni walipoulizwa hakuna maji kwa masafa yapi, hapo sasa kila mmoja akatoa rai yake ambayo hakuna ushahidi katika Qur'ani wala katika hadithi. Kila mmoja akatoa mapendekezo, ni ukosekanaji wa maji kadiri ya maili 2, mwingine sijui kilomita ngapi, kilomita hizi zote hazimo katika dini. Ni kwamba Muislamu atakisia tu ya kwamba maji maadamu hayapo na kuna mashaka kuna shida kuyapata, basi yeye atayamam maadamu amekosa maji. Sababu ya pili, bu'dul ma, maji kweli yapo lakini yapo mbali. Kuna watu wengine wanaishi vijijini kule. Mama mmoja anambia, sisi tuishi sehemu kama ni siku ya kwenda kuna siku rasmi unarauka saa 9 za usiku, unarauka saa 6 za usiku, utarudi saa 6 za mchana. Saa 9 za usiku unarauka, unatembea, utarudi saa 6 na maji kichwani. Wanatembea kwenda kutafuta maji, watembea masafa. Siku hiyo labda ndio wanabeba kabisa nguo zao, ndio siku ya kwenda kuoga kabisa huko. Kwa hiyo wakifika kule mtoni watateka maji, wafue, waanike, wasubiri zikauke, wakunje, wabebe. Saa 6 ndio wanarudi nyumbani, wapange tena siku nyingine. Kwa hiyo maji yanaweza kuwa yako mbali, maji yapo lakini yako mbali. Kwa kuwa yako mbali, na umbali wenyewe pia wanachuoni wametofautiana ni masafa ya mwendo upi. Kwa hivyo Muislamu anaweza akatayamam. Sababu ya tatu, faqdu gharamatul ma'i. Maji yapo kweli lakini yanauzwa, hauna pesa za kununulia yale maji. Kwa hiyo faqdu gharamatul ma, kukosa gharama, pesa za ununuaji wa maji. Kwa hiyo kwa kuwa hauna pesa na maji yote siku hizi yanauzwa, huwezi kupata, basi hapo unaruhusiwa kuweza kutumia mchanga mahala pa kutawadha au mahala pa kuoga. Lengine ajuzu biistimali alma lisababi almarad au lisababi alkhawf, ni ile hali ya kushindwa kutumia maji, qillatul ma. Lengine ni qillatul ma, uchache wa maji. Maji yapo lakini hayatoshelezi, ni machache, basi unaambiwa hayo tumia kupikia, kulia, alafu wewe utatayamam. Lengine ndio hiyo ajuzu istimali alma bisababi almarad au alkhawf aladu, ni ile hali ya kushindwa kutumia maji. Maji yapo lakini unaogopa kuyatumia yale maji kwa sababu ya kuhofia unaweza ukawa mgonjwa. Daktari amekwambia achana na maji, usiaguse, na endapo utayaoga maji yale, haswa ikiwa baridi na hakuna cha kuchemshia, utapatwa na homa kali. Au maji yapo lakini una hofu ya adui, Saini alfajiri, lakini maji yako kule, na hii barabara hii ina vijana ambao si wazuri. Sasa endapo ukitoka kwenda kuyachukua hayo maji utakuwa unahatarisha usalama wako. Kwa hivyo kama unahofia usalama wako, maji yapo lakini unahofia usalama wako, ima labda utavamiwa au kuna maradhi yatakupata ukitumia yale maji, basi hizi ni sababu almubih zinazoruhusu wewe kutumia maji. Kwa hivyo hadhihi hiya alasbab, hizi tumetaja ndizo sababu za utumiaji wa mchanga katika hali ya kutayamam. Haya, tuje ni kitu gani kinachotumika? Je, ni mchanga au ni ukuta, ni jiwe, ni plastic, ni kiti? Watu wanatayamam kwa kitu gani? Wajua katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema fatayammamu sa'ida tayyiba, fatayammamu sa'idan tayyiba, tayamamuni, kusudieni swaida iliyo nzuri. Sasa hili neno swaida liliwatatiza wanachuoni, sababu swaida si mchanga. Allah akusema fatayammamu turaban, tumieni mchanga. Hakuna neno mchanga katika Qur'ani, imetajwa swaida. Sasa hili neno swaida hili maana yake ni nini? Mwenye Allah anakusudia swaida kitu gani? Je, ni mchanga? Kwa hiyo wakasema hebu tutafute ndani ya Qur'ani kama kuna mahala pengine pametumika neno swaida, ili kuweza kutafuta kujua maana ya swaida. Wakasema swaida imetajwa kama mara tatu hivi katika Qur'ani. Wa inna lajailuna ma 'alayha sa'idan juruza fatusbi'a sa'idan zalaqa, fatusbi'a sa'idan, fatusbi'a sa'idan zalaqa, wa inna lajailuna ma 'alayha sa'idan juruza. Sasa bado pakawa swaida ni kila kilicho juu ya ardhi. Swaida ni kila kilicho juu, ikapatikana swaida ni kila kilicho juu ya ardhi. Sasa juu ya ardhi kuna mchanga, kuna mawe. Sasa Allah asema fatayammamu swaida, kusudieni kitu kilicho juu ya ardhi, mchanga au vumbi pia. Mchanga uko juu ya ardhi, vumbi, jiwe, kila kilicho juu ya ardhi. Sasa hapa ndipo wanachuoni wakatofautiana. Kuna wale wanaosema kilicho juu ya ardhi ni mchanga, kwa hivyo hakuna kutayamamu na kitu chengine ni utumie mchanga. Na baadhi wakasema maadamu limetumika neno swaida, tumia kila kilicho juu ya ardhi. Kwa ukuta unaingia hapo, jiwe linaingia, kila kilicho juu ya ardhi. Kwa mujibu wa baadhi ya wanachuoni wakasema unaweza ukatayamam, labda uko ndani ya gari, hakuna mchanga, uko ndani ya gari na mbele pana kiti cha chuma kile, na chuma asili yake ni mchanga, kwa hiyo unaweza ukapiga kile kiti ukatayamam. Lakini baadhi yao wakasema kama mchanga upo usitayamam kwa ukuta, mchanga ungalipo, ikawa mchanga ule pale, lakini wewe unakusudia napiga ukuta, unaacha mchanga kabisa. Kwa hivyo hili la kupiga ukuta au iwe labda hakuna mchanga, kwa hivyo acha nitumie hii. Hii pia ni swaida. Na baadhi ya madhehebu ya Imamu Shafi wao wakaweka sharti lazima ule ukuta uwe una vumbi vumbi, hicho unachokipiga japo kupatikane vumbi. Wakati baadhi ya madhahibu wakasema hakuna sharti hilo. Kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi. Wengine wakasema madhehebu ya Imamu Shafi nao wakasema pia ule mchanga usio una unyevunyevu, kama matope, kama vile kumenyesha nyesha unaenda. Kwa hiyo katika madhehebu ya Imamu Shafi wanakataza hilo. Lakini madhehebu mengine wanasema maadamu hakuna na mchanga ndio huo umenyeshewa na hakuna maji, unaweza ukapiga ule unyevunyevu na ukatayamam, kwa sababu yote ni swaida, ni kila kilicho juu ya ardhi. Tumalizie ma hiya kaifiyatu atayammum. Haya, huko kutumia mchanga kutayamam, unatumiaje? Watu wanatayamamu vipi? Kutayamam kuko sampuli tatu kutokamana na mgawanyiko wa wanachuoni.
Kwa hiyo kila Muislamu anaweza kuangalia kutayamamu ambapo yeye anaona ndio sawa. Kwa hiyo kutayamam kuko sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, tadhribu bikafaika mustahdhira nia, utapiga yani utakusanya mchanga, utapiga kwa viganja vyako huku unahudhurisha nia ya kutayamam moyoni, ya kwamba hili zoezi nalolifanya sio la kujipangusa, ni ibada hii. Tia nia, yani kusudia kwamba ni ibada, kutofautisha kati ya kawaida na ibada, lazima utie nia. Kwa hiyo unapiga viganja vyako, ukitaka elekea kibla, usipotaka si lazima piga hata ndio maana si lazima uelekee kibla, kwa sababu hata kutawadha, kwani lazima ukitawadha uelekee kibla? Kwa hiyo ukitaka elekea kibla, ukitaka elekea bomba linaloangalia huko. Kwa hiyo si lazima uelekee kibla, elekea sehemu yoyote. Kwa hivyo unakusanya ule mchanga mustahdhira nia, umetia nia yako, fatadribu bikaffaika, unapiga kwa viganja vyako viwili. Darbatul ula. Utaratibu huu wa kwanza ni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i na madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Haya madhehebu mawili yanasema tayamumu ni mipigo miwili. Mpigo wa kwanza unapopiga, kisha watamfuthu, unakukuta, watamsah biha wajhaka, unatumia viganja vile kupangusa uso wako. Thumma tadribu darbatan akhira, kisha unapiga mpigo wa mwisho unakukuta, watamsah bihima yadaika, unapangusa mikono yako miwili. Kwa hivyo kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi'i na Abu Hanifa ni kwamba kutayamam ni mipigo miwili. Mpigo wa kwanza kupangusa uso, mpigo wa pili kupangusa mikono. Tulipokuwa twasoma tuliambiwa kwamba jinsi ya kupangusa mikono, kwa sababu lazima ioneshwe, sio uchukue hivi, hiyo itakuwa ni kuosha, unatumia mtindo kama wa kuosha. Tumeambiwa famsahu, panguseni. Sasa kupangusa kwamba tunajua kupangusa uso ni sawa, mtu utapiga upanguse uso, wala sio kuzungusha zungusha, ni ile hali ya kupangusa tu uso, wala hakuna lazima uhakikishe mpaka ndani ya macho huku kote almuhimu kupangusa uso. Kisha unaanza kupangusa mkono wa kulia, ya kwamba una mkono wa kushoto unakuwa chini ya mkono wa kulia, mkono wa kushoto unakuwa chini ya mkono wa kulia hivi. Kwa hivyo unaanza hivi, unageuza huu mkono, unamalizia hivi, unaanza hivi, unakuja huku. Kwa hiyo unaanza huku chini, alafu unakuja huku juu, hakadha hivi, alafu unaleta huu wa kulia chini ya kushoto, unapangusa huku chini, unageuza hivi, unamalizia hivi. Kwa hivyo darbatul ula lilwajhi, mpigo wa kwanza ni wa uso. Mpigo wa pili ni kupangusa mikono miwili, na si lazima dhiraaini pia lazima mpaka ufikishe mpaka huku, sio lazima. Almuhimu ni kupangusa mikono miwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Haya ni madhhabu ya Imamu Shafi'i na Abu Hanifa. Haya, tayamamu ya pili ni madhehebu ya Imamu Malik na Ahmad ibn Hanbal. Wao wanasema kutayamam ni mpigo mmoja, yote inamaliza shughuli. Bimaana tadrib bikafaika mustahdhira nia, utapiga viganja vyako ukiwa na nia, kisha unakukuta, watamsah bihima wajhaka, kisha unatumia viganja vile kupangusa uso wako, wakafaika, na viganja vyako, sio mkono, viganja. Kwa hivyo hivi hivi basi, sio mpaka. Madhehebu ya Imamu Shafi na Abu Hanifa wao wasema mkono mzima. Haya madhehebu ya pili, piga mpigo mmoja, kukuta, pangusa uso, na huo huo mpigo Pangusa viganja vyako viwili, cha kulia na kushoto, unakuwa umemaliza kutayamam. Na hii wakitumia hadithi ya Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir siku moja alikuwa safarini, yeye na Umar ibn Khattab wakapatwa na janaba njiani. Sasa walipokuwa wamepatwa na janaba na hakuna maji, hakuna maji. Ammar akamuuliza Umar, tufanyeje? Hakuna maji. Basi Ammar yeye ikawa amefahamu kwamba kuna ile aya Allah ametuambia tukikosa maji tumie mchanga. Kwa hivyo maadamu hakuna maji itabidi tuoge kwa mchanga. Kwa hiyo Ammar yeye akachukua mchanga akaoga kwa mchanga. Asema nikajigaragarisha kwenye mchanga hivi, eti ndio ameoga hivi. Ama Omar yeye akasema mimi na janaba eti mimi mpaka nipate maji. Hakuswali mpaka pate maji. Basi Ammar akafanya hivyo, kisha baadaye akaswali. Omar hakuswali kwa sababu alisema siswali mpaka nipate maji, ili swala la kutumia mchanga sijaliona mimi. Baadaye Ammar walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ammar akamsimulia, ya Rasulullah, tulikuwa safarini tukapata na janaba, ama mimi nilifanya hivi, si Mwenyezi Mungu asema tumie mchanga, nilijigaragarisha kwenye mchanga baada nikaswali. Fadhahika minhu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamcheka sana, akamwambia ya Ammar, kana yakfika an tadriba hakadha. Ammar, ilikuwa ya kutosha wewe kufanya hivi. Fadharaba bikaffaihi, Mtume akamuonyesha. Sasa riwaya inaeleza fadharaba bikaffaihi, Mtume akapiga kwa viganja vyake viwili, famasaha bihima wajhahu wa kaffaihi, Mtume akapangusa uso wake na viganja. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kutayamam ni uso na viganja, ingawa katika madhhabu ya Umar ibn Khattab, yeye Umar ibn Khattab madhhabu yake ni kwamba ukiwa na janaba huruhusiwi kutayama mpaka upate maji. Hakuna eti mtayama uniswali. Katika madhehebu yake alipingana sana na maswahaba kuhusu swala hili, lakini yeye alishikilia ule msimamo mpaka Ammar alikuwa anamkumbusha hiki kisa. Ukumbuki siku moja tulikuwa na wewe safarini tukapata na janaba, mimi nikajigaragarisha, Mtume ilikuwa ya kutosha ufanye hivi. Omar anasema mimi sikumbuki, mimi najua kutayamam ni mtu ambaye analazimika kutawadha, lakini kama wewe unalazimika kuoga, kutayamam hakufanyi kazi hapo. Wewe ni usubiri mpaka utakapopata maji, usiswali mpaka utakapopata maji. Haya ni madhehebu ya infiradi ya kivyake ya Umar ibn Khattab. Kwa hivyo hii ni kutayamam nambari ya pili, ambapo wanachuoni wengi wasema hadha huwa al-aswah, hii ndio yenye wastani, yani ndio kauli yenye nguvu hii ya kutayamam kwa mpigo mmoja na kupangusa uso pamoja na viganja tu. Kwa hiyo piga, kukuta, pangusa uso na viganja, ndiyo kauli iliyo sahihi mno. Lakini ukitaka kupangusa uso kwa mpigo wa kwanza kisha unapiga mpigo wa pili kupangusa mikono ni sawa pia. Hiyo kauli ipo ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi'i. Kutayamam kwa tatu, ambako huku kunaitwa shadh, yani kutayamam kwa baadhi ya wanachuoni wachache. Muhammad ibn Sirina madhehebu yake hayo, ambapo wasema hiyo haina ushahidi wenye nguvu. Naona labda alisema hivyo kwa kukusanya hizo rai zote za wanachuoni waliotangulia, ili akusanye baina ya kupangusa uso na kupangusa mikono na kupangusa viganja yote. Kwa hiyo akasema mipigo ni mitatu. Kutayama kwa tatu, mipigo mitatu. Mpigo wa kwanza unapiga unakukuta unapangusa uso. Mpigo wa pili unapiga unakukuta unapangusa viganja. Alafu mpigo wa tatu unapiga unapangusa mikono yote. Sasa hapa anakuwa amekusanya zile kauli zote za wanachuoni waliomtangulia, ya kwamba wale wa kwanza walisema mpigo miwili ya uso na mikono. Kwa hivyo Ibn Sirina akachukua uso na mikono.
Wa pili wakasema uso na viganja pia, akaingiza hivyo viganja. Kwa hivyo utakuwa umekusanya hizo kauli zote, akisema hii ndio kauli yenye wastani. Hauko kule umepata hadithi ya kule, na pia umepata hadithi ile inayosema mikono miwili na ile inayosema viganja viwili na inayosema uso. Kwa hiyo huku ndiko kutayamam kwa design tatu, lakini design ya pili kaifiyatu thania ndiyo ambayo iliyo sahihi. Tumalizie ni kwa nini hatupangusi kichwa? Kwa nini tunapangusa uso tu na mikono peke yake? Mbona tusifanye kama vile kutawadha, tupanguse uso, mikono, mchanga tupanguse kichwa, tupanguse na miguu kama vile udhu? Kwa nini imeishia uso na mikono? Hakuna katika Qur'ani wala katika hadithi imefafanua jambo hili, yaani kutafuta, lakini ni kwa nini? Ndio maana nimesema ibada nyingine usiulize ulize, wewe tekeleza, ndio tambiko la kumwabudu Mungu. Tumekwisha eleza, Allah atuambia mkirukuu rukuu hivi, sujudu hivi, mbona tukae tu tuswali? Kwa nini mpaka tuiname tu? Kuna mambo mengine unajiuliza lakini upati jibu. Wewe fanya tu, kwa sababu ndio kitu kinaitwa al-ibada. Ibada huwa ni inqiyadu, ni unyenyekevu. Yaani vile Mungu anakwambia fanya, usiulize kwa nini. Ndio tekeleza. Kama vile mwalimu anamwambia piga magoti. Mwanafunzi hana haki kwa nini nipige magoti? Si nisimame tu. Kwa nini mpaka magoti yawe chini? Pana hikma gani? Nataka kuona utiifu wako. Sasa mtu anaweza kujiuliza, kwa nini mbona tupanguse tu uso? Mbona katika kutawadha tunatawadha hivi viungo vyote, lakini inapofika kutayamam, panguzeni uso na viganja tu au mikono peke yake. Hakuna sababu iliyoelezwa, lakini baadhi ya wanachuoni wanajaribu kuchanganua tu wakisema kwa sababu hatukuambia tupanguse kichwa, yani swala la kuweka mchanga kichwani, kwa sababu katika desturi ya tamaduni za Waarabu zamani walikuwa mtu anapopatwa na msiba aliweka mchanga kichwani. Mtu alikuwa anachukua michanga anajipaka kichwa, ishara ya huzuni na msiba fulani. Sasa Allah akaondosha hilo ya kwamba isije Muislamu akajiona kwamba anajitia huzuni, sababu katika jamii ya Waarabu zamani ilichukuliwa mtu kuweka mchanga kichwani ni kama swala la huzuni. Mtu akiwa na huzuni alichukua mchanga anaweka, sijui ni nini, lakini ni ishara ya huzuni. Kwa hiyo sokoni mtu alionekana, yule ana huzuni, tunaona mchanga ule. Sasa Allah hakututaka sisi Waislamu tuweke michanga kichwani isije ikaonekana Waislamu wana huzuni. Kwa hivyo ikaondoshwa hiyo. Kwa hiyo inabaki kwa nini miguu? Mbona hatupangusi miguu? Wakasema huenda ni kwa sababu miguu siku zote iko michangani. Wewe unapotembea miguu siku zote yapata mchanga. Kwa hiyo ikaondoshwa, hakuna haja kupaka miguu michanga, kwa sababu wewe ukitembea miguu siku yote yapata mchanga, tofauti na uso na viganja. Kwa hivyo Allah akatumalizia, akatushikilizia tu ya kwamba toshekeni na uso na viganja, kwa sababu hivi ndivyo viko juu. Ama miguu tayari mahaluha aturab, yani miguu iko michangani kila saa watembea ni mchanga, ni vumbi, yapata vumbi. Ndio maana tukaambiwa tuishie kwa uso na viganja. Hii ni baadhi ya sababu zilizotajwa na baadhi ya wanachuoni kwa nini twapaka uso peke yake na viganja. Kwa hivyo hatupaki kichwa wala miguu kama vile katika swala la kutawadha. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Madhehebu ya Imamu Shafi haifai kutayamam kwa ukuta ulio na mafuta ambao ukuta ule pia hauna vumbi. Kwa Imamu Shafi ameweka sharti, kama unatayamam kwa kitu fulani, hakikisha sharti la kuswihi kwa kutayamam lazima papakane vumbi, mchanga au vumbi. Kwa hiyo kama mtu ana taklidi ya madhhabu ya Imamu Shafi ni kwamba hafai kutayamam kwa ukuta kama huu una mafuta, unatelezeka, hauna vumbi. Kwa hivyo wakaweka kama uko hivi lakini una vumbi, ukifanya hivi vumbi hili hapa ni sawa, lakini kama la msaa alafu isiwe ni kitu cha moto, yani kimepatwa na moto, kimetengezwa kwa moto. Kwa mfano simiti, kwa mfano labda mawe yaliyochomwa, yamechomwa ikawa yamekauka, hayana vumbi, Kila kitu ambacho au labda chuma kile. Chuma ni kitu kimechomwa, kimepitiwa na moto. Kwa hiyo kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu kisiwe kimetengezwa kwa moto, kiwe ni kitu cha ardhi kabisa, asilia kabisa, akikiingiza ndani yake mikono ya. Ndio maana wengine wakasema inaingia humo hata simiti, sababu ni kitu cha kutengeza hichi. Lakini kwa mujibu wa wengi katika wanachuoni wengi wasema haina shida, maadamu vyote asili ni mchanga, basi unaweza ukatayamam kwa ukuta, lakini usiendee ukuta wakati mchanga ule pale kabisa unauona. Hii ukuta au nini, ikiwa hakuna mchanga kabisa, labda uko ndani ya gari, huwezi kumwambia dereva shuka, simamisha gari, nitaka kutumia mchanga uko, na wakati wa swala una, kwa sababu kuna masala unaambiwa huko kutayamam. Katika madhehebu ya Imamu Shafi asema usitayamam kabla ya wakati haujafika, mpaka ule wakati wa swala umefika ndio utayamam, sababu utakuwa umekimbilia kutayamam wakati maji yapo, wajuaje huenda maji yakaja. Kwa miongoni mwa masharti kwa yule aliyetayamam kwa sababu ya ukosekanaji wa maji, sio aliyetayamam kwa sababu ya madhara ya maji. Huyo anaweza akatayamam na akaswali swala. Yule aliyetayamam kwa sababu hakuna maji anaambiwa usikimbilie kutayamam mpaka wakati wa swala ufike. Sasa hapa pana tofauti. Je, mpaka nifikishe mwisho mwisho wa wakati au ikifika tu adhuhuri mimi tayamam ni swala, au nikae kae kusubiri huenda maji yakapatikana? Kwa hiyo wanachuoni wanasema kukimbilia kufanya ibada ni bora. Kwa hiyo imefika wakati wa swala, tayamam, swali, na ile tayamamu yako inaweza ikakutosheleza swala zote. Wapo baadhi ya wanachuoni wanasema tayamamu moja kwa swala moja na sunna peke yake. Kwa hiyo ukitayamamu mfano wa dhuhuri, unaruhusiwa kuswali swala ya dhuhuri na sunna yake. Ikifika alasiri, ile tayamamu yako imebatilika, ni utayamamu tena, kwa mujibu wa baadhi ya wachache katika wanachuoni. Lakini wanachuoni wengi wasema tayamamu imechukua nafasi ya udhu, kwa hivyo unaweza ukaswali swala zote kwa kutumia tayamamu moja. Na pia mfano umetayamam kwa kuhakikisha kwamba hakuna maji. Wewe umetayamam kwa sababu hakuna maji, umejitahidi hakuna maji. Baada ya swala ulipomaliza, bwana mmoja, wewe umeswali maji yalikuwa hapa mvunguni, wewe umetayamam maji ulikuwa uinamishe kichwa, maji haya hapa. Je, itabidi achukue yale maji atawadhe tena ili aswali? Wanachuoni wanasema maadamu alikuwa hajui kabisa maji, amejua baada ya swala, basi fala yuidu, asirudie ile swala, yeye tayari amtosheleza ile tayamamu yake. Hii ikiwa atagundua maji baada ya swala. Ama ikiwa alikuwa ametayamam ndio amesimama ataka kuanza kuswali akasikia maji yamepatikana, basi ana ile tayamamu yake imebatilika, ni hapo hapo aache aende ku. Na baadhi ya wachache katika wanachuoni wakasema ikiwa mfano mtu yuko ndani ya swala hajaimaliza ile swala akasikia maji yampatikana au mifereji yatoa maji, sasa baadhi ya wanachuoni wachache wasema ile swala ivunje aende akatawadhe. Wakati wengi katika wanachuoni wasema maadamu kashaianza ile swala, kashaianza, basi hakuna haja yeye amalize na ile swala yake ni sahihi. Lakini kwa mtu aliyesahau, maji sijui yako wapi, mimi naona hakuna maji, lakini anajua maji yapo, lakini amesahau ameweka wapi. Baada akaswali, alipomaliza swala, kumbe yale maji niliweka pale mvunguni, basi huyu atairudia swala, yule aliyesahau. Lakini yule ambaye alikuwa hajui ndio akaja akaambiwa swala bana, we maji yalikuwepo, nilikuwa sijui mimi. Lakini huyu alikuwa anajua, sema kasahau. Ni kama mfano ule wao watotoa mara nyingi, mtu ameswali na nguo ina najisi, baada ya swala ndio ana hii kanzu kumbe ina najisi, nina swali. Swala yake ni sahihi, hakuna haja tena airudie ile swala, maadamu alikuwa hajui, amejua baada ya swala. Kwa kile kitu unachogundua baada ya swala ya unajisi, huambiwi urudie tena kuswali. Lakini kama ulikuwa umejua lakini umesahau, mfano Mchana ulikuwa umebeba mtoto, ile kanzu ikawa ina najisi na ukaiona haswa, ukatia ni ikifika adhuhuri nitaivua hii kanzu sababu ina najisi. Ikafika adhuhuri ukasahau, ukaswali nayo. Baada ya swala, nilisema nitavua hii kanzu na hii swala yako imeharibika. Wewe itabidi urudie hii swala kwa sababu ulikuwa unajua kabla, sema tu umesahau, lakini ulikuwa unajua. Lakini yule wa kwanza alikuwa hajui kabisa, amefanya kutanabaishwa baada ya swala, kwa hiyo swala yake ni sahihi. Kwa hivyo kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi ya kwamba ukuta huu haufai endapo tu utakuwa hauna vumbi. Lakini kama utakuwa una vumbi basi itakuwa inaruhusiwa. Na kwa mujibu wa wengi katika wanachuoni, na ndio kauli yenye nguvu, ni kwamba Allah alisema swaida. Swaida ni kila kilicho juu ya ardhi, inaingia humo mawe, ukuta, nyumba zilizojengwa, kila kitu ambacho kiko juu ya ardhi na asili yake ni ardhi. Wallahu a'lam. Aliyetayamam kwa sababu ya janaba amekosa maji, sababu janaba mpaka uoge, lakini wakati wa swala umefika na hakuna maji. Sasa unaambiwa utayamam. Kwa hiyo ukitayamam wewe unaweza ukaswali na ukafanya ibada. Au mwanamke ambaye amemaliza periodi yake anatakiwa aoge ili aanze. Sasa yeye anaambiwa atayamam. Tayammum inaingia ndani kuoga na udhu, lakini maji yakipatikana janaba linarudi, janaba linarudi na udhu umetanguka. Tumefahamiana? Kwa hivyo mtu asione kwamba akisha tayamam basi ile janaba limeondoka moja kwa moja. Linaondoka kipindi kile tu kwa ajili ya kufanya ibada ya swala, ili uweze kutekeleza ibada ya swala, wakati usipite wewe umekaa tu uswali. Lakini maji yakipatikana, ile tayamamu yako ambayo ulikuwa umetayamam kwa sababu ya janaba au kwa sababu ya udhu, hakuna maji, basi janaba linarudi. Wewe usiseme maadamu nilikuwa nishatayamam basi hakuna haja tena kuoga janaba. Unalazimika kuweza kuoga sasa janaba lile. Kwa hivyo kule kutayamam kunaingia ndani yake udhu na kuoga, lakini maji yakipatikana udhu unaisha na pia janaba linarudi, mtu analazimika kuweza kuoga. Wallahu a'lam. Naam, subhanakallahumma.
Naam, subhanaka.